Faida ya haya masoko ya bidhaa kama nilivyosema, taarifa zinakuweko. Kwa mfano kila baada ya kuuza au through website tunazitoa hizi taarifa ambao kila mtu anakuwa anajua bei zinaendaje. Lakini pia wakulima wako huru kuamua bei walioridhia kuuza bidhaa zao. Sasa hivi tukikamilisha kufanya auction, wale watu wa vyama huko bei ni hii, mnaridhia? Wakisema tunaridhia, wanatuletea signed document kwamba tumeridhia, ndo tunaendelea na kutoa invoice kwa wale watu walionunua waweze kulipa ili tuweze kuwalipa. Wakisema haturidhii, tunaambia sawa, tuta schedule another auction. Na wakati mwingine wanaweza kukataa leo, baada ya siku 3 wakapata bei kubwa sana kulingana na jinsi soko linavyokwenda. Lakini wakati mwingine unaweza ukakataa soko likawa baya ukapata bei ndogo. Sasa hapa ndo mchango wa wadau. Kuna wachumi wengi huko kwenye halmashauri, huko kwenye mikoa, wanatakiwa sana waweze kuanalyze sana masoko ili waweze kutoa ushauri kwa wakulima kulingana na hizi price development zinavyokwenda, ili maamuzi sahihi ya kukataa au kukubali bei yaweze kufanyika. Lakini pia limeongeza ufahamu na uzalishaji bora. Sasa hivi kila mtu anajua kwamba ukizalisha kitu bora unapata bei nzuri. Kwa ile quality and grade premium inapokuwa kubwa, unaweza uka-attract wakulima wengi kulima kwa ubora. Lakini kikubwa, uhakika wa malipo. Sisi mnunuzi akishatulipa ndani ya siku moja inabidi hizi pesa tuzipeleke huko kwenye, kama ni vikundi, kwenye kikundi chao, kama chama tutapeleka kwenye chama, kama ni muuzaji binafsi tunabidi tupeleke kwenye akaunti yake huko benki. Kwa upande wa wanunuzi inapunguza gharama, muda na kifedha, nafikiri nimeshaizungumzia. Wizi inapunguza kwa wale wanunuzi, huhitaji tena watu kuwa na watu ambao wataenda kujichana chana huko mikono. Lakini pia yale mazao yamekusanywa sehemu moja. Kwa hiyo kama unapata tani labda 500, unaweza kupata zote kwa pamoja. Na hapa ndo tunasisitiza ule umuhimu wa kuendelea na mfumo wa sababu za ghala, ile kampeni, ili mazao mengi sana yafike kwenye maghala. Yakishafika kwenye maghala pale yametathminiwa ubora na kila kitu, kwa sababu pale ni sehemu pekee ambapo mkulima mwenye debe moja la mahindi ataweza kupata bei kama mkulima mkubwa, kwa sababu atakuwa na volume itakuwa kubwa. Yule mtu anayenunua, kwa sababu anakuta mazao yote sehemu moja, anakuwa willing ku offer price nzuri kama vile ananunua kwa mkulima mkubwa, wale maseta tulikuwa nao zamani wenye eka 10,000 20, lakini huu mfumo unasaidia hivyo. Kwa upande wa serikali inapata taarifa za kuaminika kama nilivyosema, mauzo haya bei gani zimeuzwa, kwa hata labda mtu ana file return na bei zile zinakuwa zinaeleweka, anakuwa ile cheating labda inakuwa hakuna, na serikali inakuwa najua kabisa tume export kipindi hiki kiasi kadhaa. Lakini pia imekuwa njia rahisi kwa halmashauri kukusanya mapato. Kwa mfano hizi halmashauri zamani zilizokusanya mapato ilibidi waweke hizi road blocks kila sehemu, waweke mageti yale kusimamisha malori ili kukusanya. Lakini yale mazao ukishaweka kwenye maghala, kwenye mfumo wa sababu za ghala, yakishauzwa, sisi tunaangalia tu kama kwenye mwongozo halmashauri anasema shilingi 53 kwa kilo. Kwa hiyo naambia yule mnunuzi alipe shilingi 53 kwa kilo. Ile pesa sisi tunapeleka moja kwa moja kwenye halmashauri. Kwa hiyo halmashauri inakuwa ina haja ya kuweka hivyo vizuizi au mageti, kuweka mabouncer barabarani ambao hata makusanyo yao yalikuwa kidogo sana. Hata wakurugenzi wengi walitupa ushuhuda, sema alikuwa anakusanya kiasi kidogo sana, lakini wengi walikusanya mpaka mara 10 mpaka mara 15 baada ya mazao kuingia kwenye maghala. Kwa hata mapato ya halmashauri yanakuwa makubwa. Lakini taasisi zingine pia zinaweza kusanya mapato kama hizi bodi za mazao, kwa sababu kama imekubalika tu kwenye mwongozo, sisi tunaweza ku facilitate. Lakini pia urahisi na usimamizi wa utoaji vibali husika wanaotaka kuuza nje. Akishanunua kutoka kwetu ni rahisi kupata kibali ili kuweza kuuza nje. Lakini pia haya mauzo yanapofanyika kwenye soko la bidhaa itatoa muda kwa wadau wengine kuendelea na shughuli za kuboresha uzalishaji, kwa sababu issue ya mauzo itakuwa imeshakuwa sote. Kwa hiyo watu wengine wataangalia mbegu, wataangalia hizo mambo ya ugani ili kuongeza ubora wa mazao yetu. Lakini pia itahamasisha kampeni ya uchumi wa viwanda. Kama tuonavyo kwamba hivi viwanda vya kuprocess ya mazao, kama hii mifumo itafanya kazi vizuri, wanaweza wakawa wananunua quality kubwa na kiwango cha ubora unaohitajika, Na hivyo kufanya waweze kuprocess bidhaa bora na kuweza kupata masoko mazuri nje, na hivyo kusaidia kampeni yetu ya viwanda. Lakini pia tunasema itasaidia upatikanaji wa fedha za kigeni, forex. Nafikiri sasa hivi ndio topic kubwa sana katika nchi yetu. Ukiangalia level ya export inazofanyika ni nyingi, ni kubwa sana, lakini forex ambazo zinarudi nchini ni kidogo sana. Na hili kubwa, labda kuna issue kubwa ya hizi sister companies. Kwa mfano labda mimi niko labda kule labda Dubai, wewe uko hapa, kwa hiyo unaniuzia mimi kule at transfer price. Kwa hiyo utaona ile bei ile unao quote ni chini sana. Unaona sasa kibaya zaidi hata hilo ndogo hela hazirudi hapa nchini. Lakini ukiimarisha hii mifumo yetu hii, tukiona kwamba labda tumeuza labda kiasi kadhaa Dubai, ni rahisi sana hata kutrack kuhakikisha hizo dola zimesharudi. Na kama ilivyokuwa bado mahitaji makubwa sana nanunua nje kwa fedha ya kigeni. Kwa hiyo tunahitaji kupata fedha yote ya kigeni ambayo imezalishwa hapa nchini, inabidi ije nchini itusaidie ili shilingi yetu iwe imara. Lakini pia kama Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyosema, tuna miradi mikubwa hii kama Mwalimu Nyerere ya reli ambayo inahitaji dola. Kwa hiyo tunapopata dola nyingi zaidi ndio tunaweza tukakava masuala kama hayo.